Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna topic ambayo nataka nikufundishe itakayoweza kukusaidia uweze kujitambua wewe ni nani, umetumwa kufanya nini, na unaweza kufanya mambo gani ambayo kihalisia hujawahi kuyafanya, lakini kumbe wewe mwenyewe hujajua. Watu wengi leo, maisha tunayoyaishi, matokeo tulionayo, njia tunazopitia ni robo ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Kwa nini unafikiri nasema hivyo? Ni kwa sababu wewe kila ambacho umekifanikisha huenda kiwe ni kizuizi cha mafanikio yako makubwa zaidi. Kuna watu wanaridhika ovyo, kuna watu wanakata tamaa haraka, kuna watu wanapenda kugairisha mambo, kuna watu hawapigi hatua. Lakini kumbuka Mungu alipotuumba, Mathayo Mwanzo 1:26-28 anakuambia alituumba tutawale, tumiliki. Na kwenye kutawala, kumiliki, kufanikiwa, kama Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 inavyosema kwamba tutakuwa juu, tutakuwa chini, tutakopesha mataifa. Hayo yote yanahitaji kuzidi kujituma, kujiamini, kujithamini na kuona kwamba Mungu aliyeko ndani yetu ni wa thamani kuliko chochote. Sasa haya mambo lazima uwe tayari kuyajua, yamejificha, yatambue, yatakusaidia ili uweze kupiga hatua kuwa nyota na mtu ambaye umeumbwa kuwa. Cha kwanza, uwezo ambao haujatumika ni mkubwa ndani yako. Kuna uwezo ambao bado umelala, uko dormant, haujautumia. Usije ukakubali kwamba ule uwezo au pale ulipo au kile ulichokifanikisha ndo hicho hicho tu. Hapana, unaweza kuwa mkubwa zaidi. Cha pili, nguvu iliyotunzwa ipo ndani yako. Kuna nguvu ambayo umeitunza, hujaanza kuitumia. Anza kuijua, anza kuifanyia kazi. Ni kitu gani ambacho kihalisia ungetamani kuja kuondoka duniani ukiache, lakini unaogopa kwamba hakiwezekani? Hakuna linaloshindikana as long as unamwamini Mungu. Lakini tatu, nguvu ambayo haujaigusa. Una nguvu ambayo haujaigusa. Kwanza kuna nguvu iliyotunzwa, lakini hapa kuna nguvu ambayo hujaigusa. Ukianza kuigusa ukabonyeza, ina maana moja kwa moja kuna vitu, kuna mambo, kuna uwezekano ambao ulikuwa hauwezi, utawezekana. Nne, kumbuka mafanikio ambayo hayajatumika bado unayo. Kuna mafanikio ambayo hajatumika, kwa sababu huwa watu nawaambia kwamba mafanikio yako ya mwisho ndo mwanzo wako wa kufeli. Unapoona umefanikisha jambo, jua una uwezo wa kufanikisha mengi makubwa zaidi ya hilo. Usije ukaridhika na kile kidogo ambacho umekifanikisha. Lakini cha tano, vipawa vilivyojificha. Wewe una vipawa ndani yako vilivyojificha. Anza kutambua karama na wito wako. Mungu amekuita kufanya nini? Kumbuka, unaweza usitumike madhabahuni, lakini unaweza uwe injinia mkubwa, unaweza uwe mfanyabiashara mkubwa, unaweza uwe daktari mkubwa, unaweza na kila unayoiona field una uwezo wa kujiajiri kwayo, kutengeneza kampuni kubwa na kuwa miongoni mwa watu maarufu na atakayeacha historia ya kudumu hapa duniani. Ishu si kusema kwamba umeondoka, ila ishu ni kwamba umeondoka na umeacha nini? Kwa sababu Mungu hajatuumba duniani tuje tuishi, tule, tuondoke. Hapana. Mungu anakwambia kwenye kitabu cha Mwanzo 12:2 mpaka 3, anakwambia nitalikuza jina lako. Sasa jiulize, jina lako limekuwa kwa pasenti ngapi? Lakini kitu cha tano, lazima ujue una vipawa vilivyojificha kama nilivyokuambia. Sita, jua uwezo uliofungwa ndani yako ambao hujashughulikia ni mkubwa. Una uwezo, you have a potential. Kuna watu leo kwa sababu ya mazingira yetu tumejiona hatuna uwezo, kwa sababu ya wazazi wetu tumeona hatuna uwezo, kwa sababu ya marafiki zetu au shule tulizosomea au mambo ambayo waliwahi kutuambia watu yaliweza kutubana, yaliweza kutubinya, yaliweza kutuonesha kwamba sisi hatuna uwezo. Lakini leo nikutoe wasiwasi na nikwambie uwezo ulionao ni mkubwa na si wa kawaida. Una uwezo wa kutumia ili uweze kusaidia na uwe nyota hapa duniani. Lakini saba, lazima ujue kwamba yote ambayo unaweza kuwa yanawezekana. Yote ambayo Unaweza kuwa, ila yanawezekana japo hujawa mpaka leo. Kuna vitu. Je, nataka nikuulize wewe ulitamani uje kuwa nani? Wewe ulitamani uje kufanya nini duniani ambacho kitu hicho uko tayari kukipigania mpaka mwisho, mpaka unatoa uhai? Kitu hicho upo tayari kukisimamia, kuhakikisha kinazalishwa. Kitu hicho kiko tayari kujitoa pesa yako, muda wako na nguvu zako zote kwa ajili ya hicho kitu. Na kitu hicho lazima kisiwe ni kitu cha kawaida, kiwe ni kitu ambacho kitakuwa na maono ya muda mrefu ambayo utakuwa unapambania kila siku, unachukua hatua ili uweze kufikia maono makubwa. Watu wengi duniani leo hawaweki malengo, hawaweki mipango, hawana maono, hawatengenezi future kubwa. Leo nakuombea kwa Mungu akupe neema, akupe kichwa sharp, akufungulie malango, uweze kutambua ni nini namaanisha, ili Mungu azidi kukubariki na kukufanikisha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu azidi kukulinda na kukubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.